Inahusu maombi ya kuomba Mheshimiwa Rais kutufungulia biashara ya viumbe hai kwenda nje ya nchi iliyositishwa ghafla kinyume na utaratibu. Biashara ya viumbe hai ilianza kabla ya uhuru sambamba na leseni zingine za uwindaji wa kitalii. Hadi sasa inatambulika kwa sheria namba 5 ya mwaka 2009 na sera ya wanyamapori ya 2007. Biashara hii imeajiri takribani Watanzania milioni 1 ambao 95% wanaishi vijijini. Na kwa mujibu wa mgao wa kota ya taifa imepangwa kuingiza nchini fedha za kigeni US dollars milioni 8,890.75. Lakini Mheshimiwa Maghembe, Waziri wa Maliasili na Utalii, alisitisha ghafla usafirishaji wa viumbe hai nje ya nchi tangu tarehe 17 Machi 2016 na hadi sasa hajatoa mwongozo wowote kwa wafanyabiashara nini kinafuata.
Statement aliyotoa Mheshimiwa Waziri. Yaani kwa kweli siasa inaingia sana kwenye biashara kuliko biashara. Hii biashara ni biashara kubwa ya kimataifa, iko well regulated under CITES management, Geneva Secretariat, lakini watu wanaamua tu kama sheria zipo. Sheria zipo, kuna regulation kama bwana alivyowasomea vifungu vya sheria vilivyoidhinishwa na Bunge la Tanzania na sera ya wanyamapori ya 2007. Kila kitu kiko wazi. Yule mtu ambaye anafanya kosa anawajibishwa kama yeye, lakini sio baba unapiga watoto wote. Kwa hiyo imesababisha serikali isipate mapato, wafanya biashara wasifanye mapato, watu vijijini, matreppers na familia zote zinazotegemea hii biashara, kwa sababu hii biashara ni more constructive, ina support section of the society ya watu milioni 1. Na mpaka sasa hivi watu waliopelekwa mahakamani kuhusu tumbili issue yao imeshaisha, lakini biashara inaendelea kufungua. Serikali imenyamaza kimya. Sisi tuna ndege na wanyama wengine, kuna mashamba, watu wana mashamba. Mashamba ni gharama kubwa kutunza mashamba, vitu vilivyo kwenye mashamba. Mtu unaweza kukuta kwa siku analisha shilingi 300,000. Ulishaji tu, maintenance ya ulishaji, hujaweka matibabu. Sasa hizi gharama zote tangu Machi watu wameingia, hawa export, hawapeleki mizigo nje, nchi imefungia biashara, watu wanazidi kuumia, mpaka watu wameenda benki wamekopa pesa, nyumba zinataka kuuzwa. Tunakwenda wapi? Hii nchi ya kwetu jamani, na mali asili ni ya kwetu, tumepewa huu utajiri na Mwenyezi Mungu, tuutumie kwa matumizi endelevu kama regulation inavyosema, na ndicho tunachokifanya. Tunaomba serikali na Mheshimiwa Rais asikilize kilio chetu.
Lakini kabla ya kusafirisha kuna hatua mbili. Kabla ya hapo unakuwa umeshapata kibali hiki hapa
Cha kukamata
cha kukamata,
unalipia
unalipa hela.
kwa kila kiumbe
Ukiangalia hata kwenye kibali huku ni pesa, yaani ina maana sisi tunalipa kodi kabla ya kupata faida.
ya kusafirisha.
Maghembe ndiye angekuwa na advocate biashara yetu kule huko juu. Yeye kumbe ndiye anafanya nini? Anagandamiza. Sasa ni bora rais atusikilize. Kwa hiyo na sisi tuna imani rais tukikaa naye, hili jambo dogo sana hili. Haiwezekani mtu mpe leseni ni kisheria hiyo, alafu ufunge ghafla kama mwenzetu alivyosema, ufunge ghafla, na hao watu wameshakulipa hela, na hao watu tayari wana wanyama zizini wanalisha, alafu unasema biashara imefunga miaka mitatu. Ehe, sasa kama imefunga miaka mitatu, hao wanyama je? Hao wanyama je walioko mle ndani? Pili, hiyo pesa ambayo umechukua je?